Njema kupitia maombi tunazivuta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuziombea ndoto zako. Shangilie tena Bwana kwa mikono yako.
Hallelujah. Majeshi ya malaika. Hallelujah. Shangilie Bwana. Hallelujah.
Majeshi ya malaika yakapaza sauti yakisema, takatifu ni Bwana.
Walinde
Maelfu kwa maelfu wanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana.
lele tembea.
Hey, majeshi ya malaika.
Jeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, takatifu Bwana.
Come on. Come on. Hey, ni maelfu kwa maelfu
Kwa maelfu wanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana.
sauti wakisema, hey, na sisi watoto
Sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, takatifu ni Bwana.
yele. Come on, come on, come on. Hey, majeshi ya malaika.
Ya malaika wanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana.
Hey, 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 wakisema takatifu, hey, maelfu kwa maelfu
Kwa maelfu wanapaza sauti wakisema,
Majeshi yako
hey,
takatifu Bwana.
hapa.
ni majeshi ya malaika.
Ya malaika wanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana.
Come on. Yeah. Na sisi watoto
Sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, takatifu ni Bwana.
Baba, hey, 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 ni Bwana, ni Bwana,
Takatifu ni Bwana.
hey, ni Bwana,
Takatifu ni
takatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana,
Takatifu ni Bwana.
ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Takatifu ni Bwana.
Shangilie Bwana wa mabwana. Shangilie Alfa na Omega. Shangilie wa kwanza na wa mwisho. Takatifu ni Bwana. Tukae. Haleluya, haleluya. Natamani kanisa lijue mamlaka liliyo nayo. Natamani watu wajue Mungu anawategemea kiasi gani. Kama jinsi tunavyomtegemea Mungu, na Mungu anatutegemea sana. Maana Mungu hafanyi kitu hapa duniani pasipo sisi, na sisi hatufanyi pasipo yeye. Pamoja na Mungu tutatenda mambo makuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyo maana tumekuja tukasema tujue mamlaka tuliyo nayo. Bwana asifiwe. Mamlaka ya mwamini. Tukayaangalia chanzo cha imani, tukaangalia kwanza kazi ya imani ni nini kwenye mamlaka. Tukaona kazi ya imani ni kukufanya uitumie mamlaka. Kazi ya imani inakuwezesha kutumia mamlaka. Imani inakuwezesha namna ya kutumia mamlaka ulio nayo. Unaweza ukawa na bunduki, jambazi akatokea na akakupiga vizuri sana, kwa sababu hujui jinsi ya kuitumia hiyo bunduki. Hujui jinsi ya kuitumia. Kwa hiyo unakuta adui anakushambulia kwa sababu hujui. Lakini tukaona Chanzo cha kwanza kuitumia hiyo imani ni kusikia neno la Kristo. Kuna maelekezo Mungu huwa anatoa, akisema ukasikia ukaifanyia kazi, hiyo ndio inaitwa imani. Wengi wamefanya kwa sababu fulani alifanya, lakini wewe kama wewe umesikia nini kutoka kwa Kristo? Alafu tukaangalia jana ya kwamba kila mtu amepewa kiasi chake cha imani. Mungu alipokuleta duniani alikuumba hivyo. Ndio maana kila gari na mzigo wake wa kubeba. Kuna mzigo wa fuso, kuna mzigo wa toyo. Utaumiza kitkelia kwa sababu tu ya kuweka mizigo ambayo sio. Na kila gari ina kazi yake na mahali pake pa kufanyia kazi. Ndivyo tulivyo katika ufalme wa Mungu. Kila mtu Mungu amemuita kivyake vyake. Sasa kitu cha msingi lazima ujijue wewe ni wa taipu gani, na usidharau toyo kwa sababu unaendesha fuso. Kuna mahali fuso haipiti, toyo inapenya. Haleluya! Mwambie mwenzako tusidharauliane aisee. Kuna siku utanihitaji. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndiyo maana Mungu analinganisha vipawa na karama kama mwili, jinsi ulivyo. Kuna kichwa, kuna nywele, kuna vingine havieleweki, lakini usivitibue aisee. Havionekani hata hapa madhabahuni havisimami, lakini ukivichokoza, nani ni utumbo hapa? Huwezi ukamuona, lakini ndio anasababisha watu tusimame hapa tulukeluke, tuteme fire, lakini ni utumbo. Sasa mchokoze uone, unajaribu kusema fire, ai, tumbo linauma nini? Utumbo umeathirika. Kwa hiyo si kila mmoja lazima tumuone, lakini anafanya kazi katika ulimwengu wa roho, lakini anafanya kazi. Kuna mtu kila siku jina la Sajili halikosi mdomoni mwake. Unaona? Kwa sababu gani? Hauwezi kumwa, si ajabu hata mimi simfahamu. Kimwona sasa, wewe ndio nani? Wewe unijui mimi? Sikujui. Kwa sababu yeye ni utumbo, haonekani. Kila siku wengine ni uso, utamuona kila wakati yupo. Mungu alilinganisha karama na vipawa tulivyo navyo kama mwili. Tusidharauliane, mheshimu kila mtu. Hujui ni nani katika ulimwengu wa roho. Mungu ndiye anayetujua vizuri sana. Na usijing'ang'anize we kama ni utumbo uje kwenye kazi ya miguu, ndugu, utaibuka na vidonda kila siku unaumia. Ukifanya huduma tayari vichomi. Kaa kwenye sehemu yako. Bwana asifiwe. Sikia Roho Mtakatifu anakuambia wewe ni nani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila mtu akae kwenye nafasi yake. Utasikia raha sana kumtumikia Mungu. Maana wengine wanafikiri utumishi tu ni lazima awe hapa. Naacha kazi nikamtumikie Mungu. Tutapata wapi hela za kuendea Dodoma? Chapa kazi huko hapo, ulete mabahasha yako hapo hapo, twende tukapige injili. Kila mtu akamate nafasi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama umeitiwa ukurugenzi, kurugenzika huko, ila bahasha hakikisha umezileta hapa. Bwana asifiwe. Kama uko kwenye biashara, chakalika sana. Haleluya. Mtu mmoja akasema jana, ananiambia usiku, mtumishi, sasa naona na mimi nikamtumikie Mungu, wala sisikii raha pale kazini. Nikamwambia we koma, fanya kazi, fanya kazi, igeuze kazi yako kuwa ibada. Bwana asifiwe. Maana wengine mpaka waje kanisani ndio wanafikia wanakuja kwenye ibada. Unaweza ukawa unaandika cheki za watu, ni keshia pale pale unafanya ibada. Oh, akisahau kidogo unasema rimo sokoporo. Ulikuwa unaniambiaje? Nilikuwa naongea na mbingu. Huku unaendelea. Ukiingia kazini usijiingize kwenye mastress, hakikisha uko connected na mbingu, uko kwenye biashara.
Haleluya! Uko pale Mungu amekuweka kwa makusudi. Haleluya, haleluya. Jana baba mmoja akawa ananiambia, mtoto wangu sijui ameokoka, lakini eti anapelekwa jeshini, ameshajifunza karate, amepata sijui nani. Nikasema safi sana, tunahitaji makomando aliyookoka. Haleluya, haleluya. Mwanajeshi mmoja akaniambia, niliambiwa kwenda kwenye ukomando kule lazima ukachanjiwe kwa mganga wa kienyeji. Nasikia kuna wakati kuna limbuyu unalizunguka. Nakwambia kama hujapita kwa mganga wa kienyeji huendi level nyingine. Nikamwambia wewe, siku nyingine wakikuita njoo, tutakujaza Roho Mtakatifu. Nakwambia utapangua kila cheo. Haleluya. Kwani Samsoni, komando Samsoni, si alijazwa na Roho Mtakatifu akapita? Tunahitaji makomando waliookoka. Haleluya, haleluya. Eti sio vyeo vingine lazima uende ukachanje kwa mganga wa kienyeji. Hamumjui Roho Mtakatifu eh? Lazima tumuelewe, yupo. Na ndio maana tunafundishana habari za mamlaka tulio nayo. Saa hizi tutaingia jinsi ya kuzitumia hizo mamlaka. Tulipoangalia katika Warumi 5:16, tunaona kabisa ya kwamba Shetani alikuja akaitawala dunia kwa kupitia mtu mmoja tu aliyefanya uzembe kule bustani ya Eden. Tusiendelee kumlaumu huyo mtu. Kibao kimebadilishwa. Warumi 5:16. Jitu napigizwa nasema jamani, ni Adamu tu anatutesa. Asingekuwa Eva. Eva ndio amesababisha tunasota hivi. Acha hizo, mambo yamebadilika. Bwana asifiwe. Soma Warumi 5:16. Bwana asifiwe. Anasema hivi, wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja. Ndio anasababisha tusote, ikaleta adhabu. Bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki. Haleluya! Karama ya neema, anasema maana ya neema ni nguvu inayotoka kwa Mungu kukuwezesha kufanya mambo. Ile nguvu aliyokuwa nayo Adamu ilikuwa ni utukufu wa Mungu, ni neema ya Mungu. Ilimfanya Adamu awe na akili isiyo ya kawaida. Alifanya vitu vya ajabu. Aliweka mabiology, mabotanical name yote aliyataja tu pale. This is the temple, the giraffe. Aliongea mavitu mbalimbali, lakini akanyang'anywa ule uwezo wake kwa sababu ya kosa la mtu mmoja tu. Wanawake mpo? Lakini Mungu akageuza kibao pale pale, akasema kutumia huu uzao wa mwanamke taponda kichwa mtu wa mama oye. Haleluya. Mlilikoroga na sasa nyinyi ndio jeshi kubwa mnaotuongoza kumtandika huyu jamaa. Haleluya. Kwa hiyo msijidharau, chukua nafasi. Bwana asifiwe. Anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kila kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Haleluya. Kwa huyo mmoja tunatamba tena duniani. Kwa huyo mmoja mamlaka yetu imerudishwa. Wengi wanafikiri tutatawala duniani kipindi cha miaka 1000. Mijitu inateseka, inasubiri eti kuja kutawala. Kipindi hicho shetani atakuwa amefungwa, utamkemea nani sasa? Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka amefungwa sasa, unakanyaga nini? Hakutakuwa na kukanyagana tena, ni mambo ya shalom tu. Huu ndio wakati wa kukanyaga mtu. Huu ndio wakati watu wameshikilia eneo lako wa kuwatandika watoke ukae.
Huu ndio wakati wa kuwashughulikia walioshikilia biashara zako, na ndipo tutaenda kupewa taji. Wakati wa millennium ni kula raha tu. Ule yani raha zake siwezi kuelezea saa hizi, lakini saa hizi nakwambia habari za kupiga mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huu ni wakati wa vita. Biblia inatuambia upo wakati wa kula raha, saa hizi ni wakati wa kupigana. Sije ukasema kila siku kila siku kila siku nini? Wewe uko Uganda vita vinalipuka kila kona, alafu unasema unakula raha. Ukisikia bomu useme aha, kumbe na hapa mpo, nakuja. Haleluya, haleluya. Sasa tunaambia mtu mmoja alilikoroga, lakini amekuja mtu mwingine ambaye amerejesha mamlaka. Sasa tumshughulikie huyu ambaye amechukua nafasi zetu, amechukua madini yetu, amechukua fedha zetu, amechukua baraka zetu, lazima ashughulikiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Yohana 14:12, Yesu anaeleza, anawaambia yeye aniaminie atafanya kazi kubwa kuliko hizi. Yesu alikuwa anaonyesha demo tu, alikuwa anaonyesha trailer tu, picha tuicheze sisi. Haleluya! Sisi ndio tunaosubiriwa kuonyesha picha halisi. Yesu alikuwa anatoa introduction miaka mitatu ili sisi leo hakusema msije mkanizidi. Alisema mtafanya zaidi kuliko haya. Nimekuja kuonyesha show, nimekuja kuonyesha namna ya kumshughulikia shetani. Ukisoma kwa kitabu ka Marko ni utangulizi. Sisi ndio tunaotakiwa kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shughuli ya miaka mitatu tu. Unaona kama miaka 40 tunaangaliana uso kwa uso na shetani. Lazima tujue jinsi ya kumpiga. Kama amekuja kwenye familia, shughulika naye, ni size yako. Akikufuata kwenye ndoa, mwambie umenikuta. Akikufuata kwenye biashara, mwambie tutaonana. Akikufuata kwenye huduma, mwambie niko sawa. Haleluya. Efeso 6:12 anatupa black and white. Maana mnanuniana huko. Unasema namuondoa bosi kwenye kiti. Toa hilo pepo hapo kazini. Shughulikia mapepo, ndio adui zetu, sio wanadamu. Hata akikukoromea kiasi gani, mwambie tu hai, najua lililoko nyuma yako, nitalishughulikia tu. Haleluya. Ndio maana katika Efeso 6:12 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Narudia tena, mguse huyo jirani yako, ana damu na nyama. Sije tukawa anazo. Kama una uhakika na damu, chana na kawembe. Sio adui yako. Shangazi yako sio adui yako. Mjomba wako sio adui yako. Nasema sio adui yako. Wako pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka, hao ndio tunadili nao. Achana na wanadamu wenzako, achana nao kabisa. Wachawi ndio kazi zao hizo. Lakini sisi usijishushe hadhi eti nachukua jina la nani na msigina na msigina. We acha uchawi. Sisi ni watu mabalozi. Kazi yetu sio kuchukua majina ya watu na kuwaflash chooni. Koma. Sisi tunadili na pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakolosai 2:15 anasema akiisha kuzivua enzi na kuzifanya mkogo. Haleluya. Alimwendea shetani pale msalabani, alikuwa ndio anazikamata enzi na mamlaka ambayo shetani alikuwa amepewa na Adamu na Eva.
Kuimiliki dunia. Akasema sasa ninakuvua isee, nyota zako leta, kila kitu leta. Kuna watu wanaojitambua, nataka niwape hii shughuli na watakushughulikia. Ningekukamata nikakuziba mara moja, lakini nataka nikuonyeshe show kwanza. Ubakibaki kidogo, wakupigize watu fulani. Nimewachagua baadhi ya watu. Ukisoma 2:15 asema akisha kuzivua enzi, anazivua. Sasa sisi tukoje? Waraka wa kwanza Yohana 4:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4 anawaambia nyinyi watoto wadogo, enyi kundi dogo, yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hey, hebu jishike kifua. Sema aliye ndani yangu, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko huyu aliyeko duniani. Haleluya. Si alisema mkuu wa dunia anakuja, yupo ambaye ameshikilia hazina za dunia. Alimzungusha hata Yesu akamwambia cheki, cheki, cheki magorofa, cheki, cheki, cheki madini zote, cheki, piga goti tu nitakupa vyote. Akasema suni na kushughulikia, we tamba tu, bado sijapita msalabani. Nikipita msalabani nitakupa watu wa kushughulika na wewe. Mimi huo mpango sina, kuna watu watakushughulikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa Yohana anasema yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko huyu aliye katika dunia. Kumbe pamoja na kwamba tunasema majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka, sijui nini na nini, alikuwa anaongelea yale mashetani yaliyotupwa kutoka mbinguni. Kuna mengine alidondokea kule Oldonyolengai, mengine alidondokea sijui wapi, hayajaguswa bado, hayajaguswa bado. Ndio maana unapika kijiji kingine, yani waganga wa kienyeji ndio wanaheshimiwa, miungu ndio inaheshimiwa. Alikuja mama mmoja kutoka Uganda akasema, mtumishi mmoja alitumwa eneo fulani, akasema kuna lipepo tangu lidondoshwe kutoka mbinguni halijaguswa na mtu, limekaa kwenye kijiji fulani, nataka ukalishughulikie. Kufika pale akakuta waganga wa kienyeji wachawi ndio wanaoheshimiwa pale, kila kitu lazima uende kwao. Akasema jamani, tangazo, tangazo, nimekuja kumshughulikia joka wa mahali hapa, ninamshughulikia nyinyi watu ambao ndio sijui ndio makuhani wake wachawi, nawapa miezi mitatu mjisalimishe, kwa sababu mna damu na nyama, lakini huyo lazima atapondwa kichwa. Nyinyi ambao mna damu na nyama mmejiconnect naye, nawapa tu miezi mitatu ya rehema. Miezi mitatu ya rehema. Msipoacha mkageuka na kutubu, na kwambia mtaondoka. Wakafikiri utani, kaondoka baada ya habari njema. Wachawi wakakuta mmoja mmoja tu, ti ti ti, he, nini kinaendelea? Hayo ndio tunatakiwa tuyafanye. Bwana asifiwe. Hizo ndio shughuli tulizopewa hapa duniani. Mambo ya kuhama nyumba eti kwa sababu pana wachawi, mambo ya kusema nabadilisha kiwanja nanunua pengine kwa sababu kuna wachawi. Wewe usituzalilishe kwenye jeshi letu, usituzalilishe kabisa. Wenzako tukisikia pana uchawi nasema hiyo ndio dili. Nimeshapata vyombo vingi sana. Watu wananiambia hivi hizi kabati zina uchawi, sasa zilete, hizo ndizo ninazozihitaji. Wameniletea makabati, wengine waliniletea meza, wengine stuli, zimejaa tu ndani ya nyumba. Nasema hizo ndio zangu. Haya, wala sikemei, zikiingia zenyewe tu zinatulia. Haleluya, haleluya. Okay, kama kuna mtu ana nyumba ina uchawi, jamani, ninahitaji, wala sitakemea, ile tu kuingia tu. Kuingia tu. Haleluya, haleluya. Hao ndio watoto wa Mungu, hao ndio Mungu aliowaita. Aliye ndani yetu ni mkuu. Nakwambia Yesu alikuwa akipita mtaani anasema tuna nini na wewe mwana? Sio wewe ukipita unasema mbona nywele zinasisimka? Jamani, mguu umepata kichomi. Acheni ushamba wateule.
Acheni ushamba. Wao ndio wapate vichomi. Nikikamatana na mchawi namna hii, yeye ndio apate shoti. Yeye ndio anasema uwi, nimegusa moto. Sio wewe unasema nimemgusa jamani, mpaka saizi bega linauma. Jamani, tusizalilishe mamlaka tuliyo nayo. Ha! Tuna mamlaka ya kutisha. Aliye ndani yetu ni mkuu. Nasema aliye ndani yetu ni mkuu. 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 Haleluya. Shida, wengi wana imani kubwa kwa shetani kuliko kwa Mungu. Na ndio nakutana akimwelezea shetani, leta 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 leta. Kwani shingapi? Una mtu anapoongea point unampa hela, leta. Haleluya, haleluya. Jamani, aliye ndani yetu ni mkuu. Mambo ya kumwadimaya shetani, unakuta mtu anamuelezea shetani mpaka nalala usingizi, nikishtuka bado anasema, alafu usiku huwa kitu linapita tumboni, linapanda linashuka mpaka mgongoni, nashtuka tena bado mtumishi nisikilize, naomba, nataka kupitisha moto wewe. Maelezo mengi ya nini? Wewe niambie tu shida yangu ni ndoa, kazi, uchumi, twende kazi. Mambo ya kusema uchumi, nimepigwa, nimepigwa, nimepigwa. Wewe jamani, yani unamfafanua shetani. Nikwambia okay, na Mungu amefanya nini kwako? Unasema Mungu ndio anaanza kukumbuka andiko liliandikwa, mtumishi alisemaga siku ile, siku ile alisema, lakini anayoyatafakari ni aliyoyafanya shetani. Mimi nikwambie, ukiona matendo ya shetani yanaendelea huko, wewe tafakari matendo ya Mungu. Tafakari ukuu wa Mungu. Ukiona vituko vya shetani, wewe endelea kutafakari wema wa Bwana, jinsi Mungu wako alivyo na nguvu, jinsi aya. Nakwambia Daudi angemtafakari jinsi Goliath alivyo futi 8 kwenda juu, jinsi kifua chake kilivyo kipana, nakwambia angekimbia naye kwenye shimo. Yeye akasema, oh my God, huyu Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu, huyu nani huyu anayemtukana? Nani huyu anasema against God? Nani huyu? Huyu hamjui. Hey. Bwana asifiwe. Hebu tuone ukuu wa Mungu ulivyo. Unapoona vituko vya shetani, endelea kutafakari uzuri wa Mungu. Endelea kutafakari uweza wa Mungu. Mimi nikwambie, hata kituko chochote kikitokea hapo, wewe endelea kuwaza. Macho yenu inueni juu, mtafakari Bwana. Shida iko hapa, kamata kichwa chako. Sema hapa ndipo shetani anaingiliaga na Mungu naye anaingilia hapa hapa. Nisaidie nimfungie shetani, nimfungulie Mungu wangu. Tayari umepona hapo. Kila mechi utashinda. Haleluya. Nakwambia kila mechi utashinda. Ukimuwahi huyu jamaa hapa, na anaongea kweli, ana stori nyingi, atasema, ataongea hiki, ataongea, ambia tulia. Anza na wewe kuongea habari za baba yako. Kumzuia kuongea uwezi. Hata kuja unaona unakwenda kuaibika. Umesikia? Umesikia? Mvua zinyeshe, ukame, yani story kibao, ambaye nyamaza. Sikia mbingu zinavyosema. Imani huja kwa kusikia. Kusikia neno la nani? Ole wako usikie la shetani, utamwamini tu. Sikia la Kristo, Mungu anasemaje? Sawa, madaktari wanasema hii ndio the mwisho. Nasema mbingu zinasemaje? Kwa wanadamu hayawezekani, kwa Mungu yote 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 yanawezekana. Haleluya. Hebu twende tufanye vitendo leo. Luka 10:19. Haleluya. Luka 10:19. Mungu ametupa mamlaka. Mungu ametupa mamlaka. Lengo tuifanyie kazi. Haleluya. Jesus. Ndipo wale 70 waliporudi, tuanzie 17, kwa furaha.
Haleluya. Ninatamani watu wakija kanisani waje na furaha. Lakini sasa kanisani watu wanakuja wanalia. Ni nini? Mmeokoka kweli? Unakuja kanisani kanyonge, kamelegea. Yaani tukija kanisani tutakia kanisa zima ni riko mosata, rabra masikito, au tunapeana taarifa katika ulimwengu wa roho. Sikia wanafunzi wa Yesu. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha. Oh, wakisema Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nimemwona shetani. Sio kwamba nimemwona shetani anakuja, kaeni chonjo. Hakuwa anawatishia. Maana wengine wanasema nimemwona shetani. Wapi? Wewe unakuta mtu anakuleta, jamani tukae tahadhari, kuna joka linakuja kumeza kanisa zima. Huo ushuhuda sio kanisa. Kanisa limezwi na joka. Joka ndio linamkimbia kanisa. Haleluya. Hayo maono nina wasiwasi nayo. Hayo yanayosema tu joka kila siku anataka kuna Kwa nini stori za majoka? Yaani kuna mwingine maono yake tu ni mashetani shetani. Hujawahi ona malaika? Wewe ni mizimu tu unaiona. Badilisha hayo masikio. Mwambie Mungu, nibadilishie masikio. Nataka kukamata frequency za mbinguni sasa. Nataka kupata frequency za mbinguni sasa. Kuna watu wamebadilishiwa macho. Ndoto zao ni kuona majeneza tuna mauti. Akisimama yeye ni mauti, tuna mashetani. Nilipenda siku moja yuko pale nyuma dada mmoja, wakati namuombea akasema, niondolee hao watu wamejaa hiki chumba, waondoke tu, waondoke tu. Naangalia niko peke yangu. Anasema waambie waondoke tu, waambie waondoke jamani, na chini wamejaa hiki chumba. Nikasema oh, wamevaa nguo gani? Ni weupe, wana mabawa, wamejaa hiki chumba. Wangetoka, wangetoka, ningeweza hata kupumua. Nikamwambia yes, makamanda shughulikia. Haleluya. Hayo ndio macho, utatembea kifua mbele. Hayo ndio macho ambayo shetani hapendi ujue hicho. Habari za kwake za kina makata wako chooni, anataka uzielewe sana. Unakuta mtu anatetemeka chooni, ndio anakaaga huku. Wewe kwani malaika hawezi kukaa chooni? Yaani unakuta mtu anasema huu mtaa ndio wanakaaga mapepo. Wewe malaika kwani hawapo? Lazima tujue na upande wa baba yetu. Tumejua sana habari za shetani, tukasahau Mungu tuliye naye, tukasahau uweza. Ili kuwe na uwepo eti mpaka mashetani apige kelele. Ndio nasema hapa pana uwepo, pana uwepo wa Mungu au wa mashetani? Mimi nataka sasa tuone uwepo wa Bwana, tuone nguvu za Roho Mtakatifu, tuone neema ya Mungu ikipita. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna siku moja nilikuwa nakemea pepo hapa 2019. Wakati namwombea yule mtu, wakasema tumekuja jeshi sasa. Tumekuja jeshi, tunakumaliza hapa hapa. Ghafla nikasikia ndani, acha majeshi yapambane yenyewe, wewe sikusumbue. Nikamwacha yule mtu, nikasogeza kiti, nikasema jeshi langu njooni, wamekuja jeshi sasa washughulikieni. Yule mtu aligaragazwa mpaka pale, akarudishwa mpaka analia tu, analia tu. Au mimi napiga makofi nasema yes, piga, sambaratisha, nashangilia tu mpaka yule mtu alifunguliwa. Ndipo nilipojua walio upande wetu ni wengi. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Unajua anachokisema kwenye Luka 10:19? Hebu anza kukanyaga kanyaga hivi miguu yako. Anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema hata pepo wanatutii. Akawaambia nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, haleluya, haleluya. Akuanguka sio kwamba anakukimbiza. Kuanguka ni kwamba mtu amekosa balance. Kuanguka Sio kwamba alikuwa anakuja kukufuatilia, yaani ametupwa. Jama komando mmoja Mikaeli alimkamata alafu akamtupa, amekosa balance. Akawaambia, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, nyoka na nge, waje kwenye sumu za kichwa, waje kwenye sumu za mkiani, na nguvu zote za yule adui zitoke Sumbawanga, zitoke Bagamoyo, zitoke Marekani, zitoke Uingereza kwa Freemason, hata wakija na madragoni ya China, nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Chochote kinachokudhuru, chochote kinachokuletea madhara, leo tunakwenda kukishughulikia. Majeshi ya malaika, haleluya, yapo. Tulia jamani, muda umekwisha. Sasa utaondoka ukafanyie mazoezi huko unakokwenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya kile tulichojifunza. Asante kwa ajili ya yale uliyoyafunua kwetu. Ninakutukuza na kukupa sifa Bwana. Bariki matoleo yetu tunapokwenda kukutolea. Tumejijua sisi ni nani. Tumejua uwezo uliotupa. Tumejua mamlaka tulizo nazo. Tunakwenda kuzitumia. Oh Baba Mungu mwaminifu, na kurudishia sifa, enzi na heshima ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Bariki hata haya matoleo Bwana, tunakutolea kwa shukurani tukisema wewe ni Bwana utendaye mambo makubwa na ya ajabu. Asante katika yote, libarikiwe jina lako takatifu. Amen. Shangilie Bwana. Utakapokuwa unatembea kurudi kazini kwako, utakuwa unayakanyaga majoka. Aliye ndani yako ni mkuu. Mungu akubariki.